Na mtazamaji wa The JoFa Media ambao unaendelea kufuatilia TV yako online popote pale ulipo katika ulimwengu huu, tunasema asante kwa sababu support yako ndiyo nguvu zetu za kutenda kazi kila siku. Leo nimetembelea kwenye kambi ya wahamiaji wa ndani ya Malicha. Ni eneo ambalo linapatikana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika tarafa la Fizi ndani ya grupementi ya Balala. Ni hapo ambako kunapatikana wahamiaji wa ndani waliotoka katika milima mirefu na milima mifupi, tukisema Bigaragara, tukisema eneo za juu na kwingineko, ambao walikimbia hali ya machafuko ya kivita. Tulikuja kujionea hali halisi ya mambo namna gani gisi wanaendelea kuishi, kwa sababu ni mara ya tatu sasa wahamiaji hao wa ndani wanapoteza majumba zao baada ya moto mkali kuweza kuunguza. Na ni hapo tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na kiongozi wa kambi hii aweze kuonesha sababu gani iliyopo katika siku hizi na kwa nini nyumba zinaendelea kuungua. Vivyo hivyo tutapata nafasi ya kuzungumza na akina baba, wanawake ambao wanaishi hapa, ni maisha gani wanaendelea kuishi kila siku, ili kujua nini kinaweza kuwasaidia ili waendelee kuishi vizuri, kwa sababu najua mitaani kuna habari nyingi ambazo zinasemeka kwamba huenda eneo hili linakuwa eneo linaloweka wezi, linaloweka wanawake ambao wanaharibu nyumba zao, linaweka watu kwa ajili ya kuweza kujipatia mali kwa haraka, hasa wakisema uongo kwamba wao ni wakimbizi lakini sio wakimbizi. Na ndio kwa maana takutakia uandamane nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi cha The JoFa Media ili uweze kuelewa ukweli wa mambo. Jambo, na unaweza pia kutuambia wewe ni nani?
Sawa, kwa majina naitwa Biaombe Njili SP. Sawa, mimi ni déplacé hapa msitu ya Malicha, mkaaji ambaye nilitoka mwingine ya Rugezi.
Asante sana. Hali ya sasa ya wahamiaji wa ndani katika eneo la Malicha ni gani kisha kupatwa na hali tofauti ambazo ulimwengu mzima unaelewa?
Mbo, hali tunao sasa, hali mbaya tunayo sasa hivi ni kwa sababu ya hii moto ambayo inaunguza kambi kila mara. Hata sisi tunajiuliza hatujue moto unatoka wapi, lakini unaweza ukaangalia vizuri sana ni kufuatana na nyumba mbaya ambazo tuko tunaishi mwazo. Wakati tuko mu nyumba zenye ziko complet mayani yulu na chini, unaona wakati ya mpepeo mwanamke iko napiga ndani, mpepeo ikikuja wingi sana, ile moto ikiruki inarukia ile nyumba ambayo inajaa mayani, inaweza ikasababisha hata ile moto nyumba ikarukia moto, na nyumba ambazo tena zilijengwa mwali mbaya kubanana banana, alafu unajikuta kambi inaungua kama jinsi unavyoiona.
Lakini sio kwa kusudi, watu wanapenda kuziunguza tu kwa sababu malalamiko yao hayasikiki mapema.
Hilo alipo kabisa, na kama alipo litakuwa kwa mtu ambaye ni sio wa hapa, lakini mtu ambaye ni mkimbizi alitoka makwao kuja kukimbilia hapa tena aingie muhali kama zile, sidhani kama ile anaweza yakafanyika, labda mtu mwingine tofauti na mkaaji wa hapa kambini. Lakini
Na kuna jambo lingine la kuongeza kwa ujumbe kwa Umoja wa Mataifa, serikali ya Kongo na mashirika ya kiutu ambayo inakuwa inahudumia wahamiaji wa ndani ili kuhakikisha kwamba raia wanaokimbilia ndani ya eneo la Malicha waweze kuishi katika mazingira bora.
ndiyo mengi yapo kabisa. Kwanza nimeshukuru sana kwa ujio wenu, karibu tena nasema ndio nafurahi sana kwa sababu nilikuwa nikitafuta wapi nitapata nafasi ya kuongea kuhusu au kujibu kuhusu mambo mengi yanaongeongewa juu ya kambi hii ambayo tumo.
Ndiyo.
Mimi naona kama vile watu wa Kongomani hatuna huruma kabisa. Hatuna huruma kwa sababu mengi yanaongewa sana juu ya wakimbizi, na maana kumbe naona kama kwa sababu vita imekuja makwetu, tunakuja kukimbilia mahali hapa, yanakuja kuleta kama vile tena taabu kwa wengine. Porque sio hapa tu ndo watu wanakimbiaka, lakini tunakuja kuona mengi na tumeona matofauti sana hapa kwenye tumekuja kukimbilia, kwa sababu wadeplace ni wengi, sio hapa tu Malicha. Wadeplace wanajideplace sehemu mbalimbali, hata Nord Kivu wapo, lakini hatujasikia haya ambayo tuko tunasikia kwenye watu ambao tumekuja kukuta huko. Sisi kwa sasa hivi vita vingekuja tungekimbilia Tanzania. Tungekimbilia Tanzania na tungeitwa wa refugee kule Tanzania. Lakini wakubwa wa serikali walijaribu kutuencadrer kusema tusiende mbali, tubakilia hapa hapa hivi makwetu. Hata kama tulitoka huko Marugezi mingine mbalimbali kule Mopla, tumekuja kukimbilia hapa, tukaa hapa karibu na kwetu, tusiende kuwa kule mbali. Na wakatuencadre mpaka igisi tuko hapa hivi. Tumeshaanza pewa mashamba na wakuu wa viongozi wa hapa Malicha, chef de village pamoja na chef de groupement Ngena, mtu wa roho mwema akatusaidia nafasi za kulima. Hapa tuko tunalima sio kwa mambo mengine kama vile watu wanaongea kwa mareseaux sociaux, oh, wanakaa pale ni wamalaya. Eske hapa Malicha tulipo kabisa, hapa na Baraka wapi ndo kuna wajengewa hoteli za wamalaya? Mimi najua kama ni kule Baraka ndo kuna mahoteli za wamalaya. Hapa Malicha kuna hoteli wa wamalaya? Hapa tuko ba déplacés, tulikimbia mavita kama gisi wanavyosikia kule milimani, na ndio maana tuko hapa. Ha? Isingekuwa ile tungekuwa tunaishi je? Labda wengine wangekuwa wako wezi bila kutuencadrer mu hii kambi kama gisi tulivyokuja tukazagazagae mingine mbalimbali kule Simbi, sijue Mkera, wapi na wapi, Kafulo. Ndio maana ulikuwa nakuta manjia watu wako wanaibiwa sana, ha? Wizi huko mingi, maafa yako mengi, lakini washefu walikaa chini, chef de groupement wa hii groupe yenye tulikuja mwayo akakaa chini akatafuta serikali gisi ya kuencadrer watu, wakatuencadrer hapa mpaka amusikie maafa. Hata Baraka sijasikia tena kuna ile risasi hata manjiani hapa kutoka Katanga kufika Mukera hapa kulikuwa mingi sana kwa pitika, lakini wakaja wamkuja kuencadrer watu hapa na wakatutafutia wazamini kama vile maonje ikakuja kuencadrer watu, kupatia watu misaada. Afu naona kama amani ipo sana, lakini mengi yanasemewa, oh, tuvuruge kambi. Hawaoni mbele kama tena wanaweza wakaleta insécurité kuliko wanawaza kama tunaweza maîtriser insécurité, kumbe ndo kupandisha insécurité. Ile ndo naweza nikasema kama wakuu wa viongozi wa serikali wazidi kututumia maONG kutusoutenir, ha? Ili watu waanze pata maassistance za kujisaidia yale ambayo tunakosa, sijui vyombo, chakula, majembe, ili tuanze lima kama vigisi tulishaanza kulima hapa. Hapa tuko hapa, tulikimbia insécurité na tuko tunalima hapa, sio kwa mambo mengine, ndio maana tuko hapa. Wale vile wale wahalifu, watu wa roho mbaya wenye iko vile, tunaweza sema Mungu awasamehe sana.
Asante Dekambi, tunashukuru sana. Mama, wewe ni mkaaji wa eneo hili la Malicha hapa kwenye kambi ya wahamiaji wa ndani. Tuambie hali ya maisha ya sasa wakimbizi ni namna gani kwa kibinafsi kwa upande wako?
Asante. Kwa jina naitwa Bitongwa Bochonde Fortune. Mie ni mkaaji wa hapa Malicha mu cadre kama vile ba déplacés. Niko secrétaire wa bloc hii ya tatu. Na kuhusu habari ya wadéplacés, wakati watu walikimbia, walifika hapa, walipokelewa, wakaishi ma maison d'accueil. Na wakati waliishi ma maison d'accueil ilikuwa vigumu sana, waliona watafutie nafasi ya kujihifadhi, na ndo hapa tuko. Ila wakimbizi ndio walizoea na walifurahia, ila shida ambayo inawatokea mara kwa mara ni hii kuwaka moto mara kwa mara, wanapokezewa vitu vyote tena vinaharibika, na ile ni tatizo kubwa sana ambayo inawatesa hao wakimbizi au wadéplacés. Wanaona saa vile ni jambo kuu la ajabu sana juu huko wamoja wenyewe viko hapa depuis wazaliwe abayonaka gisi moto inawaka, lakini mara kwa mara ghafla viko huko wanaona manyumba inaanza lungula, na ile ni jambo ya kutisha sana na kuogopesha sana.
Kuna watu wanasema kwamba wanawake wengi hapa wanatoka eneo zao wanakuja kuishi hapa kwa ajili ya kutenda mambo ya umalaya. Wewe hilo unalipokea namna gani?
Kuhusu hiyo jambo mie siwezi fikiria kwa sababu mkimbizi ni mkimbizi tu, alikimbia janga la vita. Me sidhani kama mtu anaweza kimbia juu ya janga la umalaya, wala hapa hakuna nyumba yenye inahusika juu ya wamalaya, wala hapa wakujenga kambi juu ya wamalaya, ila kambi hii ni juu ya wahamiaji wale ambao wanahangaika nafasi pa kuhifadhi, nafasi pa kuikaa. Me baadhi ya watu kufikiria visivyofaa ndo wanapeleka hizo mahabari za eti hapa wamalaya hivi, lakini haiko juu ya hiyo, hapana.
Hali ya sasa wamama, watoto wanalala namna gani? Matunzo haiko namna gani?
Kufuatana na hali ya kimatunzo hapa Malicha, tunatunzwa kwanza kwa bure na watoto wanasoma tu mzuri, ila kuhusu kulala, kila mtu alikuwa na nyumba yake anaishi amo na watoto yake. Me baadhi ya nyumba kuungua, kila mtu anajifadhi mahali popote pale ambapo anapata ule msaada.
Bamoya biko najenga inje, wanatia ile mabâches, wanalala na watoto, bengine wanarudia tena ma maison d'accueil. Na unaona tu wewe peke kama tena watu wanaanza jenga, sidhani kama mtu alikia hapa juu ya malengo ya kukimbia, ingekuwa kwa leo hivi kama amuko watu, lakini juu mtu ni mkimbizi, hajui pa kuenda, hajui nini ya kufanya, ni zile nyumba zinaungua tena tena nanzililia tena kujenga. Wewe peke uko naona sa ule baba pale anajenga, lakini aliunguliwa na kila kitu kikaungua juu hana pa kuenda na hana pa kujihifadhi.
Asante mama, tunashukuru.
Asante.
Da to sangano mzee tatwike umo eta yana.
Nili mugisa dia yengela na numba ya luchika.
Ndiyo. Ile nyumba ya machana lumiana.
Ile nyumba ya machana tale na lume winsaidia. Mbona nisaidie lumbaka tale na unansaidia.
Bongole mkimbizi wa ano a Malikia.
Ile ngeni le mkimbizi wa Malikia nuvo ile na toshi na bokela. Ndiyo.
Lakini obeto na patwa na ino shida ya ayechika.
Nyumba ni shile na yenga mba tuba nuvo ya chika yingi.
Tobele ya vile vile mpaka nyumba bole lichika.
Bo aya atsule tu moja kwa moja twalushitula aya atso mwanzo. Nadire tema twanjula nya bitu na byalo chika mbuka yose yona tunishika. Yebo tuba leno na mpaka bino tuli twa block 15. Ndiyo, na mpaka bino twa ubakana nile manga inosi.
Unaba na ujumbe ama msao bene ona ile la basoshiba ise na chino shirika ili maisha mabenu bakimbizi bale ano Malikia mabe byangine.
Sawa, oyo maisha mabetu ono Malikia mabe byangine ili angine lumbaka ocha atu salina sawa ni kama twanjiunda lumbaka mango batu hamo tena ni unu wetu tushirimu etabu malaya tatuna acha abukimbizi lunge tushi ekete bu malaya ndi kumu wetu ekete ono lumbaka luleke na mbula chanjilo atwanji ibyala na bacho tuwa mbuto nechanga na bitu byose byachika byange byose byachika makyungu mose machika masani mose machika naye machitalopoka na chose chachika na mpaka bino tuli magumu male manga ino se ijale shida na ilala lile shida mpaka na bengi bose baluchika.
Toka nyamanga mzee.
Asante alemanga.
Merci. Na mtazamaji wa The JoFa Media, hali ulivyoona kwenye video yetu hii ndiyo inavyogubikwa kwa sasa na maisha ya wahamiaji wa ndani eneo la hapa Malicha. Kama mjuavyo, ni eneo la mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako TV yako imepiga kambi hapo ili kuweza kujua hali yao ya sasa, wanaendelea namna gani. Na ndio kwa maana nasema uliweza kusikiliza masemi ya wanawake, masemi ya wababa, pia masemi ya mkuu kiongozi wa kambi hii ya Malicha ndani ya groupement ya Balala. Sina la ziada, lakini kushukuru ambao wanaendelea kufuatilia kwa karibu video zetu, lakini nakualika usikose kusubscribe, usikose pia kucomment matukio yetu, na vivyo hivyo waweze kushare pamoja na wengine ili waweze kupata yale ambayo TV yako online The JoFa Media inakupatia. Nikisema asante na kwaheri.